Kuna taratibu za uchunguzi ambao huwa mara nyingi zinafanywa hata kama sio dabi na michezo ya kawaida huwa zinafanya uchunguzi kuhusiana na matukio tofauti tofauti kama yalikuwa halisia au kulikuwa na changamoto yote. Taratibu zikoje, Sudi Abdi?
Hapana, hiyo kuna vitengo maalum vya serikali na nini vya huwa vina siku zote viko kazini, vinachunguza, vinafuatilia kuona kwamba wapi kuna jambo ambalo sio sawa limefanyika. Kwa hiyo hizo ni taratibu zao na huwezi kuingilia wala huwezi kuzieleza, hata kama nazijua huwezi kuzieleza taratibu zao za kikazi.
Lakini wanailetea kamati, nao kamati inaanza kujua vitu gani viko ndani kama kuna tatizo, au kamati nao inakuwa haijui chochote?
Hapana, wao wakishajua wanajua mahali gani wanazifikisha taarifa mpaka zinatufikia sisi. Kwa hiyo
Ikitoka hizo ripoti zinastahili kuwepo wazi au zinatakiwa ziwe za kificho?
zinawekwa wazi, zinawekwa wazi.
Kwa hiyo hata mwenyekiti wa kamati baada ya siku 4 tukikutafuta, manake utakuja kutuambia nini ambacho kimeamriwa, manake kauli ambazo zilizungumzwa watu wanazisubiri kwa hamu mtaani na wanamichezo kwa ujumla.
Itakapowekwa wazi itakuwa iko wazi, itakuwa hakuna haja hata mimi kwa sababu zitatangazwa.
Ndio.
Na tumeongea na waamuzi kuambia kwamba ikitokea wataharibu kwenye huu mchezo, sio tu kufungiwa ama kutojihusisha na masuala mazima ya soka, bali tutawafungulia kesi ikiwezekana kwenda jela kabisa, kwa sababu mchezo wa dabi ya Kariakoo inagusa hisia za watu. Si maneno yangu, bali ni maneno ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa maana Wallace Karia. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Kwenye meza ya uchambuzi nipo na Lugano Israel First 11 Kiraka, lakini nitakuwa naye refali wa zamani mzee wangu Kadege, tukikujuza yale mengi ya kimichezo. Lakini hiyo itakuwa topic ya kwanza, lakini topic ya pili nataka tushare nanyi watazamaji wa Salamba Radio, mnaonaje ishu ya Wagana ambao wanakuja nchini Tanzania? Augustine Okrah aliondoka kwa ishu ya utovu wa nidhamu. Mara kadhaa tumeshuhudia Bernard Morrison naye Mgana ishu ya nidhamu. Sasa safari hii ni Jonathan Sowah. Je, tufunge milango kwa Wagana ama je, nini ambacho unahisi itakuwa shubiri ya kile ambacho kinatokea? Tutaungana nawe, lakini wakati huu tunajadili kuhusiana na kauli ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu, hasa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa dabi. Je, ipo haja ya hawa waamuzi kupelekwa huko jela? Lakini kwa nyakati zote tutakuwa tukipewa nguvu na Jamvika na Salamba, pasi na kusahau hizi parts, hizi ni taulo za kinadada, lakini Super Banco pia wanatupa nguvu na Vini Nkolomboka wanafanya tukujuze yale mengi ya kimichezo. Sasa twende moja kwa moja kuwasikiliza wachambuzi ambao nipo nao kwenye meza. Lugano Israel First 11 Kiraka.
Nimesikia neno mkolomboka. Hebu tuanze, mkolomboka ni nini?
Mkolomboka ni kinywaji kipya mjini ambacho kipo na kinafanya vizuri sana sokoni.
Okay.
Kina muunganiko wa vitu vya asili, lakini pia vinakufanya uwe fiti na uweze kuwa bora sana kwenye maeneo mbalimbali.
Nimeona kitu kinaitwa tangawizi ndani yake.
Kuna tangawizi,
Bwana, unajua kazi ya tangawizi? Yaani kwa sisi vijana wa kazi, lazima utumie hicho kitu kinaitwa mkolomboka.
kuna asali. Kolomboka.
Nimeelewa sana mkolomboka.
Sio?
Inapatikana Dar es Salaam nzima au maeneo gani?
Dar es Salaam nzima inapatikana.
Okay.
Yes. Yes. Kote mpaka mikoani kote inapatikana.
Mpaka mikoani? I say.
Wewe tu.
Kwa mtu ambaye anafuatilia Salamba Media sasa hivi, hii mkolomboka kwa sisi vijana.
Yes.
Yaani niwape tu taarifa, kwa sisi vijana ni vizuri tukavitumia kwa sababu ina vitu vya kiasili ndani.
Yeah. Ndio. Sahihi. Yes. Mzee Kadege, nilivyogusa swala zima la marefali nikaona unatikisa kichwa. Tumegusa pale ambapo inahitajika. Okay, moja kwa moja tuanze kwako First 11 Kilaka, kwa maana Lugano Israel. Nadhani nimeanza na kauli ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Wewe unajua ambacho amekizungumza. Hasa nilikuwa nalenga kwa wale watazamaji ambao pengine labda hawajui nini ambacho kilizungumzwa. Sasa wamejua. Tuanze kwako kabla tujaangalia kile ambacho kimetokea kwenye mchezo. Ile kauli ilikuwa ina nguvu kiasi gani, lakini pia ilikuwa na haja ya kuzungumza vile, na je, tutegemee kuona ikifanyiwa kazi ile kauli?
Mpaka sasa hivi kauli ya rais wa mpira wa miguu Tanzania TFF pale Wallace Karia ni kauli naamini mpaka dakika hii inafanyiwa kazi. Ninaamini kabisa kuna kamati, kuna watu ambao wanahusika na ule mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bado wanapambana na kuangalia mashtaka yanatengenezwaje, haki nani anapewa na nani anafanywa nini. Ngoja nikwambie, Watu waelewe, sehemu yoyote panapozungumzwa jambo na mtu wenye mamlaka ya juu sana, mfano tuchukulie kwa Tanzania nzima, si ndio? Tuzungumzie Rais Mama Samia Suluhu Hassan, chochote atakachokizungumza ndani yake kuna sheria, yani kuna miongozo, yani maana yake kifanyike au yani vyovyote atakavyosema.
Yes. Yeah.
Barabara inatakiwa tuongeze upana barabara mbili, maana yake wataalamu wanaanza kutengeneza miundombinu ya barabara mbili, tatu, tatu, nne, nne, ni 10, wanaanza kuangalia tutapitishaje huku, si unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo ukirudi kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ukizungumzia kauli ya Wallace Karia, ilikuwa ni kauli ambayo ina mwongozo ndani yake. Huo mwongozo unaweza ukajiuliza umezungumzwa kwa bahati mbaya au ulikuwa umekusudia, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza katafsiri tofauti. Lakini unapomzungumzia President Wallace Karia kwenye mpira wa miguu ni ngazi ya juu kabisa.
Yes.
Hakuna mtu ambaye anaweza kauedit tena ule msemo. Si unanielewa?
Yes.
Ule msemo aliyosema, alisemaje unakumbuka vizuri?
Yes, alisema kwamba tumeona zimechezwa mechi nyingi za dabi, waamuzi wamekuwa wakifanya makosa.
Ndio.
Sisi tulikuwa nakifanya ilikuwa ni walikuwa wakiharibu mchezo.
Wamekuwa wakiharibu mchezo.
Sisi tulikuwa tukiwafungia, lakini baadaye anarudi hakuna mabadiliko.
Ndio.
Safari hii tutawafungulia kesi, ikiwezekana kwenda jela kabisa.
Unapozungumzia kauli hiyo tu, kwanza neno jela, sawa eh?
Yes.
Mpira wa miguu sidhani kama una jela, kama una chumba cha jela kule ambako mtu anafungwa. Jela ni wapi? Jela ni kule ambako watu wanafungwa, si ndio?
Yes.
Jela mpira ushakuona sehemu yote kwamba wachezaji, watu wa mpira wamefungwa huku?
Hiyo haipo, ila kuna kitu kipi ambacho FIFA amekileta kwamba sasa hivi wanaruhusu kesi za jinai kuingia kwa sababu 2006 lakini pia 2001 ilitokea kule nchini 2001 ilitokea nchini China, watu walipanga matokeo wakasababisha maafa, kwa hiyo ikaingizwa hiyo sheria imekuja, lakini baadaye 2006 kile kilichotokea Juventus wakashushwa daraja.
Yes.
Kwa hiyo hahukumiwi kwenye mpira, ila mnafungua kesi ya jinai alafu inaenda kwenye mahakama.
Kwenye mahakama.
Yes, lakini sio ndani ya football.
Kwa nini nimezungumza haya?
Yes.
Mimi mpaka dakika hii nategemea kwamba wakati wowote tutasikia mtu kapelekwa mahakamani.
Yes.
Na kama tujasikia kwenye mahakama, tutasikia kauli kutoka TFF.
Yeah.
Kwa nini hawa watu hawajapelekwa mahakamani?
Mahakamani.
Umeelewa?
Ndio.
Si kama unaelewa. Kuna baadhi ya watu ambao wanawezekana ni ufunika kombe mwanaharamu apite.
Naelewa. Yes.
Lakini inatakiwa tutoke kwenye dunia ya watu wa namna hiyo. Kwa sababu kauli ya kwamba mkifanya nini? Mkiharibu mchezo, tutakupeleka mahakamani au tutakupeleka jela au tutakushtaki.
Tuharibu mchezo. Yes. Yeah.
Ingeishia neno kukushtaki lilikuwa ni maana ndani ya mpira miguu kuna kamati, si ndio?
Sahihi. Yes.
Kuna kamati za nini? Za kinidhamu na maadili na vitu kama hivyo, vyote ziko mle ndani.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo angetumia hilo neno, lilikuwa jepesi sana kujua kwamba huyu atapewa kwenye kamati za kimpira ambazo zilizotokaamua umekosea haujakosea.
Yes.
Sasa ukizungumza kwamba tutakushtaki, tutakupeleka jela, hayo maneno kwanza hayo.
Yeah.
Sijui kama neno mahakama lilizungumzwa pale, tutakupeleka mahakamani alikuzungumzwa?
Sikulisikia.
Sawa, tuchukulie hayo, tuchukulie labda maneno mahakamani alikuwepo.
Yes.
Twende kwenye maneno hayo ambayo yalizungumzwa hayo.
Yalizungumzwa, yeah.
Ni kwamba President Wallace Karia aliwaambia watu kama kutakuwa na malalamiko yoyote ambayo mtu ameharibu mchezo.
Yes.
Kuharibu mchezo ni kupi? Nadhani mtu aanze kujiuliza. Kuharibu mchezo sio kwamba refa ataenda kumpiga mchezaji au mchezaji si itokee kitu gani refa yeye ndo akianzishe.
Yeah. Yes.
Alichokuwa nakizungumza manake matukio yale ambayo yataonyesha uzembe wa refa ndio ambao utaenda kuchukuliwa hatua.
Yes. Yeah. Hatua.
Sasa tunajiuliza, kuna uzembe ulifanyika, hakuna uzembe uliofanyika. Kuna manunguniko yapo, kuna manunguniko hayapo. Mimi naamini alichokuwa anakisema Wallace Karia ni kwa afya ya mpira, kwamba marefa wasifanye vitu negative, si ndio?
Yes. Ndio.
Lakini kama amefanya negative na alitoa ahadi kwamba watachukuliwa hatua, maana yake ni nini? Maana yake itabidi wafanye nini? Wachukuliwe hatua. Ndio maana nasema kwa upande wa kauli ya Wallace Karia aliyoisema kama rais wa mpira wa miguu Tanzania, hakuna mtu ataenda kuifuta tena ile kauli, kwa sababu yeye ndo msemaji mkuu wa Wa taasisi.
Yeah. Yes. Taasisi.
Yaani hakuna mtu akasema bwana President Wallace Karia alikosea, itakiwa aseme hivi. Angesema mtu wa chini yake, Wallace Karia angekuja kurekebisha.
Yes.
Si unanielewa?
No.
Sasa kwa sababu amesema yeye, ile imebakia kuwa ni sheria au utaratibu utabidi ufuatwe. Kwa maana nini? Mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga kulikuwa na mazongezonge ambayo yalitokea pale.
Yes. Okay.
Mazongezonge hayo kwanza ilikuwa ni goli la Simba.
Yes.
Goli la Simba kwa upande wa Simba wanalalamikia lile lilikuwa ni nini?
Goli.
Goli halali.
Yep.
Umeelewa?
Ndio.
Je, lile goli halali linatofautiana na kauli ambayo Wallace Karia alisema kwamba kukitokea kuharibu mchezo, kama Simba kama kweli ilikuwa ni goli halali, si manake marefa au linesman alikuwa ameharibu mchezo, si ndio? Haya, kwa upande wa Yanga na walalamikia kwa upande wa Dube, ile movement ya Dube kwenda kushambulia inaonekana kama alikuwa yuko onside. Sawa? Kuna wengine wanasema ilikuwa ni offside. Lakini kama kweli ilikuwa ni onside, refa akupiga kipenga kama yani alipiga kipenga kuzuia tukio la goli ambapo pengine Dube angefunga. Si ameharibu mchezo? Manake zile athari za mchezo zikitokea ndio mtu anaenda kushtakiwa. Sasa twende kwa hao watu ambao walikuwa uwanjani. Kwa upande kwa Kasimu Mpanga kutoka pale Mtwara, si ndio? Mwamuzi wa pembeni kutoka Mtwara ndiye ambaye aliamua lile goli la Simba lisiwe goli, ameathiri mchezo. Hamdun Saidi wa Dar es Salaam yule naye aliharibu vile vile mchezo, umeelewa?
Yes.
Manake kuna malalamiko ambayo yanafanya nini, yanaendelea. Kwa hiyo sasa hivi, mpaka sasa hivi mimi ninachokiamini kwa upande wa TFF, sawa, kwa agizo la rais wa mpira wa miguu Tanzania, wale watu wanachunguzwa au matukio yanachunguzwa, lakini iwe ni kweli kulitokea kuharibu mchezo ambao unatakiwa kwenda kushtaki au hawastahili kushtakiwa, kwa sababu unaweza kusema ilikuwa goli halali, waenda kujiridhisha, kumbe kweli kulikuwa na offside au kulikuwa waliamua sahihi, si ndio? Maana yake nini? Itabidi pia watoke waseme bwana, hawa watu walikuwa wako sahihi, kwa sababu kauli iliyotoka na president inawezekana pia ilikuwa sehemu ya kuathiri ule mchezo, sio kama unanielewa?
Sahihi. Yes.
Kwa sababu umeingia uwanjani una hofu, nikiharibu leo leo nitafungwa.
Yeah.
Unajikuta unataka kuruhusu goli, unasema nikiruhusu goli hapo nitafungwa, bora niseme sio goli. Sawa, kama wako sahihi manake hawajaathiri mchezo. Kama wameathiri mchezo kwa hofu au kwa nini, bado wanatakiwa waende mahakamani wakajitetee au wakahukumiwe waende jela, kwa sababu kauli ya mpira miguu ishazungumza kwamba hawa watu itabidi wapeleke kwenye chombo hicho. Kwenye hizi kauli labda mwamuzi anaweza akatusaidia kitaalam, labda wewe goli ulivyoliona lilikuwa ni sahihi sio sahihi, au kwa kauli hizi kwa mfumo huu ambao umetokea ikoje, pengine naweza kaona.
Yes.
Lakini nadhani pia kuna haja ya kuwatafuta kamati ya uamuzi, kama atapatikana watuambie mpaka dakika hii kitu gani ambacho kinaendelea.
Yes. Yes. Yes, wakati nazungumza na mzee Kadege, nikupe nafasi hiyo Lugano Israel, jaribu kuwatafuta hao watu huku sisi tukiwa nazungumza na mzee Kadege. Mzee Kadege, swali langu la kwanza ambalo nataka nifahamu ni kwamba wakati enzi zako wewe mwamuzi, kwa sasa hivi umestaafu, kauli kama hizi za kupelekwa jela na nini zilishawahi kutoka labda kwa viongozi ambao walikuwepo kwa wakati huo?
Mimi mwenyewe bwana nilishangaa na yaani nilishindwa kuelewa.
Yes.
Kwa sababu Alo, Mheshimiwa Sudi Abdi.
Okay.
Sorry. Bwana, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, habari za shughuli?
Nzuri nzuri.
Uko live hapa Salamba Media.
Ndio.
Kwanza hongera sana kwa shughuli ambazo umekuwa ukizifanya, kwa ubora wa matukio mengi ambayo umekuwa ukifanya ukiwa mwenyekiti wa waamuzi kwenye soka letu Tanzania.
Asante, nashukuru.
Ndio. Sudi Abdi, kama mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, tumekutafuta hasa kwa kuzungumzia mchezo wa dabi ya Kariakoo ulivyopita. Ni mchezo mkubwa sana kwa upande wako, pengine una ufafanuzi wa kitu chochote kuhusiana na mchezo huo?
Hapana, kimaadili sitaki kuzungumza kitu chochote kuhusiana na mchezo huo.
Ndio.
Yaani hatuwezi, sio mimi wala sio waamuzi, haturuhusi kufanya postmortem, aidha kuzungumza positive au negative, chochote haturuhusi kukizungumza.
Okay.
Lakini kuna kauli ambayo ilizungumzwa na President Wallace Karia, kwa sababu ndo rais wa mpira wa miguu, inawezekana ikawa ni kauli ya maagizo kwa upande wenu. Nyinyi mmeichukuliaje hiyo?
Ile kwa nini usimuulize yeye mwenyewe? Kwa sababu yeye ndo alitoa hiyo kauli. Sasa yeye nitajibu kauli ya mtu bwana.
Kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, na hii ilikuwa inahusu waamuzi ambao uko chini yako na kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, pengine mliifanyia kwa kiasi gani, na je, imepata athari au iko sawa sawa?
Mimi ile navyoichukulia kwamba ile kauli ya hamasa au ya tahadhari, kwa maana kuhamasisha wachezaji vizuri, tahadhari wasije wakaharibu na wasije wakafanya vitu vya makusudi, wasije wakafanya vitu vya ovyo, ili kuepuka matatizo. Naichukulia hivyo kwa njia hiyo. Kama kuna lolote basi ndio hivyo, lakini mimi nichukulia ile kama onyo, wasije wakaharibu, wawe waangalifu, wawe makini hivyo.
Lakini alizungumza pia kwamba wataenda kushtakiwa kwenda jela na vitu kama hivyo. Bila shaka ulisikia taratibu hizo zipo kweli kweli kwa waamuzi au kwenye mpira wa miguu?
Hapana, hiyo inatakiwa ulizwe wanasheria, kwa sababu mimi sio mwanasheria.
Ndio.
Mwanasheria kwa siwezi kuzungumza na watu.
Lakini mara baada ya mchezo pengine kuna taratibu ambazo watu wazifahamu tu, taratibu mara baada ya mchezo ambazo huwa ni taratibu lazima zifuatwe.
Wasije wakaharibu na wasije wakafanya. Baada ya mchezo watu wanakaa na ipo kamati kabisa ya kikanuni inakaa ya kupitia nini michezo yote, wanaangalia wapi kulikuwa na tatizo, wapi mambo yanaenda sawa. Basi pale inapobidi kuna mahali ambapo zinahitajika kuchukuliwa hatua, basi wanachukua hatua. Kwa hiyo ni kikao cha kikanuni kabisa ambacho kipo na kinafanyika.
Na kinachukua muda gani mara baada ya mchezo kuchezwa?
Inategemea, inaweza ikachukua kama siku 3 hivi au 4, kutegemea na mazingira yalivyo na hali itakavyo.
Na kawaida ikitoka hizo ripoti zinastahili kuwepo wazi au zinatakiwa ziwe za kificho?
Zinawekwa wazi.
Kwa hiyo hata mwenyekiti wa kamati baada ya siku 4 tukikutafuta, manake utakuja kutuambia nini ambacho kimeamriwa, manake kauli ambazo zilizungumzwa watu wanazisubiri kwa hamu mtaani na wanamichezo kwa ujumla.
Kitakapowekwa wazi itakuwa iko wazi, yeye itakuwa hakuna haja hata mimi kwa sababu zitatangazwa hatua zitakazochukuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo usio na wasiwasi nalo, litajulikana tu, litakaloamuliwa litajulikana.
Sawa, lakini pia kuna taratibu za uchunguzi ambao huwa mara nyingi zinafanywa hata kama sio dabi na michezo ya kawaida huwa zinafanya uchunguzi kuhusiana na matukio tofauti tofauti kama yalikuwa halisia au kulikuwa na changamoto yote. Taratibu zikoje, Sudi Abdi?
Hapana, hiyo kuna vitengo maalum vya serikali na nini huwa vina zote ziko kazini, zinachunguza, zinafuatilia kuona kwamba wapi kuna jambo ambalo sio sawa linafanyika. Kwa hiyo hizo ni taratibu zao na huwezi kuingilia wala huwezi kuzieleza, hata kama lazima huwezi kuzieleza taratibu zao za kikazi.
Lakini wanailetea kamati nao kamati inaanza kujua vitu gani viko ndani kama kuna tatizo, au kamati nayo inakuwa haijui chochote.
Hapana, wao wakishajua wanajua mahali gani wasifikishe taarifa mpaka zinatufikia sisi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yao na wanajua taratibu zao. Kwa hiyo ikiwepo hilo litafanyiwa kazi.
Basi mimi nikushukuru sana Sudi Abdi kwa kuungana nasi.
Nashukuru na nawatakia kazi njema.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Yes bwana, ni Sudi Abdi huyo. Tumezungumza naye kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana Wallace Karia, na amejibu vizuri. Miongoni mwa vitu ambavyo na wasifu FIFA ni vitu hivi viwili. Cha kwanza, ulinzi ambao anapewa refari. Yaani ukimpiga refari adhabu yake inaweza tukakusahau katika mpira. Alafu cha pili, refari haruhusiwi kuhojiwa popote. Wamefanikiwa sana FIFA. Tena kwako mzee Kadege, ndio ulikuwa unazungumza kwamba je, katika karia yako ya refari ushakutana na hizi kauli labda?
Hapana, kwa sababu kwanza mimi nilishangaa ile kauli.
Yes.
Lakini kwa sababu kauli imetoka kwa rais, na rais ana mamlaka makubwa kama nilivyosema. Rais ana mamlaka, yaani utani wake ndio kweli yake.
Yeah.
Kwa hiyo watu walichukua kama masiara na nini, lakini kama alivyosema kwa mwenyekiti,
Ndio.
Yes.
kama alivyosema kwamba yeye alikuwa ametoa hiyo kauli kama kutaka kuwapa wale, yani kuwapa wale kwamba wajue kwamba ukikosea tutafanya hivi, yani wawe makini zaidi katika mchezo, kwa sababu ni mchezo mkubwa.
Yes.
Umeona bwana. Lakini ninavyofahamu mimi kitaratibu hapo zamani Kwa sababu katika mpira kuna timu zinakuwa tatu.
Yeah.
Kama juzi ile pale Zanzibar kulikuwa na timu hizo tatu.
Tatu.
Ya kwanza ilikuwa Simba, ya pili Yanga, ya tatu timu ya waamuzi.
Yes. Yes.
Ile nayo ni timu nayo.
Okay.
Ndio.
Aha.
Unatakiwa uelewe ile ni timu.
Ndio.
Kosa akifanya yule Kasimu Mpanga siku alikuwa line 2, line 1, line 1.
Yeah, line 1.
Yes.
Akifanya kosa line 2, kosa lile na kama hukumu wanapatiwa wale wote, timu nzima.
Timu nzima.
Okay.
Na ndio maana kuna mtu anaitwa match commissioner juu pale wa kuchukua matukio na kuandika zile rekodi kwamba kuna hili, kuna hili, ambaye juzi alikuwa Mkongo nafikiri.
Yeah.
Yes, Israel Mkongo, yeah.
Alikuwa Mkongo. Tena alikuwa mwalimu wetu yule.
Yes.
Kipindi cha Kopa Test pale tumefanya naye sana mazoezi kwa kusimamia hiyo.
Okay.
Yes.
Sasa katika zile timu tatu tunaangalia kosa limefanyikia wapi. Kwa mfano goli lolote unaliona.
Yes.
Goli lolote ukiona goli limefungwa, mwamuzi wa kati hana goli. Unajua watu wanashindwa kuelewa.
Okay.
Mwamuzi wa kati hana goli. Goli likifungwa mwamuzi anamwangalia kama kati ya anategemea limefungwa wapi. Kama kwenye upande wa line 2 atamwangalia mwamuzi wa line 2.
Line 2.
Kama goli limefungwa kwa line 1 ataangalia mwamuzi wa line 1.
Kwa line 1.
Kwa hiyo hata alichokifanya huyu Nasoro Mwichui, goli aliyofunga mwalimu aliyofunga goli, mwalimu sema mwalimu aliyofunga goli, yeye moja kwa moja macho alitupa kwa line 2,
Yeah. Selemani Mwalimu, naam, naam, naam. Yes. Kwa line 2. Yes.
Line 1.
line 1,
I got 1, yeah.
Yes.
akatupa macho kwa line 1.
Kasimu Mpanga.
Yeah.
Kasimu Mpanga alipomwangalia yule kibendera kiko juu kwamba kuna offside, akapiga filimbi kama kumuuliza, maana kile kibendera kinaongea kama mtu na kina ishara zote, ila anatakiwa upitie usomee ndio utajua.
Okay. Eh. Okay.
Kwa alipomwekea juu nini, akamwambia offside. Basi na solo lazima naye hawezi kupishana na mkono mmoja juu kwamba offside.
Okay.
Kwa hiyo haya mambo sema sio watu watapelekwa ngana mahakamani, watu watapelekana wapi, hiyo kitu hakuna.
Mm.
Ila sema kama alivyosema, kamati zitakaa kwa sababu kunakuwa na idara mbalimbali.
Yes.
Kamati zitakaa, zitaangalia mapungufu yaliyokuwepo, wataangalia mapungufu yaliyokuwepo na nini, hukumu zitatoka. Mimi na uhakika kabisa, nina uhakika hukumu zitatoka.
Yes. Ah.
Lakini sio kupelekana mahakamani.
Kwa ule mchezo ulivyoangalia inahitaji hukumu, labda kuna makosa yote ambayo umeona kama mwamuzi?
Kama kiuamuzi makosa yapo.
Yes.
Ngoja tumuulize kwa sababu uzuri wako ulikuwa mwamuzi. Kwa kauli ambayo ilizungumzwa na Rais Wallace Karia, ndio wewe uko uwanjani pale, hebu tupe picha. Unaambiwa utaweza kushtakiwa, unawezekana mwisho wako wa kufanya kazi ya urefarii. Kabla ya mchezo ungekuwa katika hali gani?
Kwanza hapo aliwatengenezea pressure mtu. Yaani wale vijana kwa tuseme mali asili.
Yeah.
Kwa sababu mtu atakapokutajia kiongozi wako atakapokutajia kwamba ukiharibu kitu fulani utaondoka jela.
Yes.
Wewe utakuwa katika hali ya sawa sawa.
Au kazi yako ndo mwisho hapa?
Yeah.
Au kazi yako ndio mwisho, ni ugali wako ndio mwisho. Tuseme tumie neno ugali, ugali wako ndio mwisho.
Yes.
Lazima utafanya kitu hicho kwa pressure. Kwa hiyo hata wale pressure ziliwazidi.
Okay.
Japo Mwichui yule, kwanza namsifia Mwichui sana. Mwichui nikamwona sasa yuko nomo naita wenyewe. Vijana wanaita nomo.
Yes. Eh.
Nilishangaa sana. Lakini wenzao pembeni wale si kwa sababu bado vijana sana, maana Mwichui kidogo umri kidogo umeenda.
Umeenda ya.
Kachezesha mechi nyingi mikoani huko.
Sahihi.
Enzi hizo toka akiwa na mimi tunachezesha mikoani huko Mwanza wapi wapi. Kwa hiyo kidogo yeye ana uzoefu. Lakini wale kina Mpanga hawa bado vijana.
Mm.
Kwa hiyo ile kauli ile wakawa na pressure.
Ndio.
Na ndio maana wakashindwa kuamua sasa, kuamua vile ilivyopaswa. Kwa mfano kama goli, nisemea goli jamani.
Yes.
Goli kisheria kabisa. Goli lile ni goli halali.
Okay.
Yaani sheria inaposema goli lile ni goli halali.
Yeah.
Kwa sababu mwalimu wakati lilipopigwa ile cross, wakati cross haijapigwa mpira hujanyanyuka kwenda juu, mwalimu alikuwa katika eneo la offside.
Mm. Yes.
Yes.
Okay.
Lakini mwalimu alichokifanya sasa ndio nikamjua kwamba huyu kweli huyu wanaita nini? Mchezaji alikuwa mkubwa zaidi, professional.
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 Nikajua kweli professional.
Eh.
Akaondoka eneo la offside, akarudi ndani, akaua offside. Akawa sawa sawa na yule Bakari Nondo Mwamnyeto.
Okay. Mwamnyeto. Mm.
Wakawa sawa sawa.
Na Mwamnyeto kidogo amezidi.
Na Mwamnyeto kidogo akawa yuko ndani.
Mwamnyeto Baka alafu Damalo anakimbia kule.
Mpira ulipigwa sasa umeinuka huko juu. Yeye ndo anakwenda kupiga kile kichwa. Anapopiga kichwa, kipa ana bounce, anarudisha yule anamalizia.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa goli halali halali halali.
Okay.
Lakini turudi nyuma. Hapo kwenye goli halali.
Ndio.
Tunarudi katika